Tunaungana na mwanetu Frank Yanga, tayari wameshinda magoli 5-1 mchezo wa dabi. Tabulele,
Hii ndio timu ya Afrika.
tabulele, tabulele,
Hii ndio timu ya Afrika. Hii ndio timu ya Afrika.
Eh?
Hii ndio timu ya Afrika. Hii ndio timu ya Afrika.
Unasema
Hii ndio timu ya Afrika.
Yanga,
Yanga.
Yanga Afrika,
Yanga Afrika.
Na leo kimetokea nini?
Leo kilichotokea, kwanza serikali yetu ilitutangazia kuna janga la mvua.
Ni
Tumekubali hilo janga la mvua. Wenzetu wakalitengeneza kwamba kutokana na janga la mvua, mvua ni ya kwao. Tukawaambia tutaishi na nyie. Kiukweli dakika 90 zimeonyesha klabu ipi ambayo ina thamani kubwa Tanzania, thamani kubwa Afrika, kwa sababu Simba wamecheza na Mwarabu ambaye inaonekana yeye ndio namba moja Afrika. Wametoka sare huku na kule. Akatoka huko akasema kama vibe yangu mimi nacheza na Mwarabu, wewe ni nani? Na mimi nikamwambia hivi, katika vilabu 10 vinavyogombania tuzo ya kwa klabu moja barani Afrika, Yanga yumo, wewe haumo. Haumo. Wewe ni tabule. Sawa? Akasema tutakutana uwanjani. Leo kwa mara ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru benchi la ufundi, nashukuru wachezaji wangu kwa sababu zile goli 5 Simba alizonifunga nilishuhudia nikiwa na akili zangu timamu.
Sawa sawa.
Zilikuwa na maujanja ujanja mengi. Sitaki kuzungumza na maujanja gani. Lakini leo nimemfunga kihalali, kihalali. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wameridhika. Nilikuwa naongea na Inonga sasa hivi kasema asante. Nimeongea na Aishi Manula ambaye ndio nisikilize mimi, nisikilize.
Bwana Frank wewe bwana. Mara moja hii ushakutana nao.
Wote nimekutana nao, nimekutana na Kibu kanaambia mmenikamia, nikamwambia ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu ni mgeni rasmi hapa.
Yaani yeye Kibu tumemkamia kweli kweli, tumemkamia. Na ndio maana ukiangalia Kibu sisi kuanzia shabiki jicho lake lilikuwa kwa Kibu, kweli kafanikiwa kafunga, lakini hizi goli 5 ziwe na salamu kwa Kibu Dennis kwamba Yanga sio timu ya mchezo. Yanga inakufunga ugenini, Yanga inakufunga nyumbani. Yanga ndio klabu ya kwanza kuzifunga timu za nje huko mara 6 mfululizo. Simba yeye anaongea tu hapa kwa Mkapa atoki mtu, kwa Mkapa atoki mtu. Leo hii mechi mwenyeji ni Simba. Sisi ni kama wageni, tumeshukuru na surprise yao.
Mmekuja ugeni. Yaani kama vile mko Bunju.
Ya, kwa hiyo kama sasa hivi tutawasubiri watakapokuja nyumbani.
Jangwani.
Tutawasubiri watakapokuja nyumbani ambao sisi tutakuwa wenyeji. Tushukuru sana. Niwaambie kweli. Profile ya Yanga sio ya kuzungumza. Profile ya Yanga sio ya kucheza ligi ya Tanzania. Basi ni kwa sababu bahati mbaya tu. Ni kwa sababu bahati mbaya tu. Ukitaka kuamini hilo, waulize South Africa tumepata matokeo. Waulize Rwanda pale tumepata matokeo. Waulize nani South Africa, nani Nigeria, Algeria na Tunisia, Congo. Hiyo sio timu ya mchezo brother. Ukikutana na Pakoni sasa unakutana na Zidane, ni mweupe yule lakini huyu ni mweusi. Umeelewa? Ukikutana na huyu winga Tereza, niwaambieni ukweli. Brother, leo heshima yangu mechi imekwenda kuharibika sehemu ndogo tu. Yanga alipopata penalti nataka apige maxi, niondoke hapa nikapime afya yangu kwa sababu nataka nikale mbuzi mzima nijue afya yangu iko sawa.
Leo unataka?
Nataka nikale mbuzi mzima nijue afya yangu iko sawa. Kwa sababu ukila mbuzi mzima kuanzia utumbo, miguu, kichwa, kiwiliwili chote utajua afya yako kwamba iko vipi, kwa sababu mbuzi ni mkubwa kiukweli. Kwa hiyo yote kwa yote, waandishi wa habari mmeshuhudia, nyinyi ni mabalozi wetu kwamba klabu kubwa Tanzania ni Yanga Africa. Klabu ambayo inakupa matokeo nyumbani na ugenini. Yote kwa yote, niwaombe mashabiki wa Yanga, tukutane Tanga, tukutane Tanga, tuna jambo letu Tanga. Hatuachi mtu, hatuachi mtu. Huu ubora huu mpaka waseme. Ubora huu mpaka watuambie.
Hizi 5-5 msimu huu kama imekuwa kawaida hivi.
Bahati nzuri ukifungwa 5 unapata baraka. KMC alifungwa 5 na Yanga amepata baraka, sasa hivi yuko juu juu. Kwa hiyo Simba kufungwa 5 kuna mawili, arudi chini au apande juu. Kwa hiyo yeye achague, anazika sasa hivi au anasafirisha.
Yeye huyo
Ya, anazika hapa au anapeleka Bunju.
atachagua mwenyewe.
Atachagua mwenyewe.
Bana, mimi nikushukuru sana. Kwa safari inaanza sasa hivi au kesho?
Asante sana. Sasa hivi kwanza natafuta mashabiki wa Simba wengi wa kike wamedondoka dondoka huko. Naangalia mwenye type yangu mimi, niangalie nitadondoka na yupi. Kwa hiyo ndio naangalia angalia.
Na wewe unataka kudondoka.
Na mimi nataka nidondoke.
Na wewe unataka kudondoka. Na wewe unataka kudondoka.
Nataka niangalie yupi nimdondokee ili tuwe level, tuwe level, tuwe level.
Shukrani sana Frank.
Asante sana.